And on a rather unfortunate incident, one person is confirmed dead and two others in critical condition after an early morning accident in Total area, which is 1 kilometer from Narok town. The accident occurred at around 6 a.m. and involved a lorry which was ferrying posts towards Narok town and a saloon car headed towards Bomet. This comes a few days after another accident that took place in Narok area near Ntulele, which claimed 3 lives.
Nikaambiwa nisiambie mtu. Sikia kitu.
Tumeshitananga Bishop.
Alinisalimia jana huyu jamaa vizuri.
Kwa kama saa 12 na robo hivi nikasikia sauti kubwa pa, kwenda kufungua geti nikapata gari ya kwanza hii ya pande ya chini kama inarara. Mtu analia huko, saidia saidia saidia. Tena nikakimbia kuchukua sururu tufungulie hiyo mlango, maana ilikuwa na furu na Narok. Kwenda kuangalia pande ya juu tena nikapata ngine imeanguka huko. Mtu ameanguka chini, imegongwa. Amegongwa, ametolewa ndani ya gari, ako chini. Kwenda kuangalia ndani tukaona huko kuna mtu tena huko ndani. Ndio wasaidizi wakaja, tukasaidiana, kafuta hiyo mabati, katoa mwanamke pande ya juu.
Na pengine tungetaka sana hospitali iwe isaidiwe zaidi, kwa sababu tunaona kama hali ya kutibia watu katika hospitali mimi sijaridhika na sio nzuri kabisa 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 kabisa. Inaonekana watu hawajui maana ya emergency na kutekea watu mapema.